Unajua Kenya hii iko na mambo mingi. Tuko na watu sasa hii Kenya, wao ndio kusema kila kitu. Wanataka kutuambia ya kwamba wao ndio wanajua everything. Mimi nataka niwaambie, tulikuwa na wakoloni wale, si hata wakoloni, tulikuwa na wengine mbele, wale slave traders, wale walikuwa wanauza binadamu. Hata wao walikuwa na kiasi, kuna mahali hawakupitisha. Hata wakoloni wetu walituweka ukoloni hapa, wakafanya udikteta, kuna mahali hawakupitisha. Lakini saa hii tuko na watu, they are worse than slave traders and they are worse than the colonialists. Ati wanataka kutuamulia kila kitu, wanataka kuamua nani ataongea kwa mazishi, wanataka kuamua ati watatoa ruhusa, ati mtu akitaka kwenda mahali fulani lazima waombwe ruhusa, ati hata mtu anaenda kuona rais lazima amuombe ruhusa. We must say it as it is. There will be no slave owners in Kenya. There will be nobody who will reverse the independence we have as a nation. There will be nobody who will replace the sovereignty of the people of Kenya. The people of Kenya will decide their future and their destiny, and they will also decide who their leaders are and what program they want to follow. Kila mmoja wetu ambaye ni kiongozi, tengeneza sera, kuja uzia wananchi. Hawa wananchi wako na akili, wataamua nani yako na sera ya kubadilisha Kenya. And I want to promise you, they will not succeed in slave ownership. They will not succeed in the dictatorship they want to install in Kenya. And hakuna magoti watapigiwa. They will decide nothing. They will lead nobody. They will lead nowhere. And they will lead nothing. I'm not a prophet, but that's what I believe in. Mimi nimeamua kabisa ya kwamba tutaondoa ubaguzi Kenya, tutaondoa ukabila Kenya, tutaunganisha jamii zote za Kenya, dini zote na pande zote za Kenya, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Mimi nimesoma Biblia, naelewa. Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema, ni vyema jinsi gani ndugu wakiishi pamoja kwa umoja. Sehemu ya tatu inasema, mahali kuna umoja, Mungu anaamurisha baraka. I know that very well. And that is why I will make it my responsibility, business and calling kuleta Wakenya wote pamoja. Ndio nikatengeneza serikali ya broad based, kuleta hata wale hatukupiga kura na wao, tukawa pamoja, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni sisi wote kuwa pamoja, ndio Mungu aweze kubariki taifa letu la Kenya. That is what God says. Where there is unity, God commands a blessing. Ati wanatuambia wataamua nani atapata kura wapi, nani atachaguliwa wapi. Ati mpaka hata na mimi nikiwa rais wa Kenya, wanasema ati mimi niende nipige magoti kwao, ati nimuoshee sufuria, nioshe bakuli, nioshe vikombe kwake, ati ndio nipate kura ya Mount Kenya. Surely. Yani tumefika hapo. Yani na ati Usipokubaliana na yeye, usipompigia magoti, basi wewe ni msaliti wa jamii. Really? Yaani tumefika hapo? Hata wakoloni hawakutufikisha hapo. Hata slave traders hawakutufikisha hapo. Hiyo imepita kiwango. So nawauliza viongozi, jameni, wacheni kiburi mingi bwana. Punguzeni. Nyinyi ni binadamu. Nyinyi ni kama sisi. Na nawaambia viongozi na wananchi, Yeremia 7:15 inasema, amelaaniwa mtu ambaye anamtumainia binadamu. Sisi tunamtumainia Mungu, na mimi nitapiga magoti mbele ya Mungu na nitanyenyekea mbele ya wananchi. Lakini ati mtu ako pale, ati niende nipige magoti kwake? Hiyo ni ngumu sana. Haiwezekani bana. That is not possible.
Kuna mambo inaendelea huko ya viongozi, mrengo huu, mrengo ule, na ile mashindano iko hapo sasa. Kuna viongozi wanajitangaza ati mimi ndio sijui kiongozi wa pale, viongozi wa kona hii, kiongozi wa jamii hii. Na mimi maoni yangu ni kwamba sio lazima ujitangaze kiongozi. Kazi yako kama kiongozi ndio itafanya wananchi wakutambue na wakutangaze kama kiongozi wao. We've been told about taking responsibility and avoiding blame game. Na mimi nashukuru sana kwa sababu wewe rais, hii nchi yetu tumekuwa watu wa kulalamika na watu wa kulaumiana. Lakini wewe kuanzia uchukue hatamu za uongozi wa taifa letu, wewe umechukua jukumu. You have taken responsibility and you have said very clearly the buck stops with you, even for the hardest assignment that our country would want to achieve. No wonder you have told us that you are setting us on a path to develop our country into the first world within a single generation. And I believe that that vision and that journey is possible under your leadership. Rais Ruto ni fire, si fire? Tumekuwa na Rais Mwai Kibaki ambaye ni rais alikuwa ametufanyia mambo mengi katika sehemu hii na alikuwa mwenzetu kutoka eneo hili la Mlima Kenya. Tulikuwa na Rais Uhuru Kenyatta, pia akatufanyia mambo mengi na alikuwa anatoka tu hapa kwetu Mount Kenya. Na mbele yake tulikuwa na Mzee Kenyatta, mwanzilishi wa taifa la Kenya, ambaye aliongoza wazalendo wengi mpaka tukapigania uhuru wa nchi yetu. Katika hawa marais ambao tulibahatika walikuwa wametoka eneo hili la Mount Kenya, there is no single day President Jomo Kenyatta the late, President Mwai Kibaki the late, and the retired President Uhuru Kenyatta declared themselves that they are the leaders of Mount Kenya. It is the people, the community, and everybody around us who declared them as our leaders.